So far wachezaji wote ambao wapo kwenye program ya mchezo ni wachezaji 20 na wote wako vizuri, hatuna injury katika hao, na tunaamini kwamba baada ya program ya siku hizi mbili, hiyo siku ya tarehe ya safari itakuwa na program fupi sana kwa ajili ya recovery tutakapokuwa tumefika kule Kigoma, lakini kila kitu kinakwenda vizuri, timu iko vizuri, mipango inakwenda vizuri kuhakikisha kwamba safari inafanyika, na logistics za Kigoma zinakwenda vizuri. Kwa uhakika mashabiki wa mpira watashuhudia mchezo mzuri sana, na tunajiandaa kwa ajili ya kutoa burudani ndani ya dakika 90, na tunaamini sisi tunaiandaa timu kwa ajili ya kucheza mpira. Kwa hatuiandai timu kupata ushindi at any cost. Sisi tunaiandaa timu kwa ajili ya kutoa burudani uwanjani. Sijawahi kuzungumza kwamba tunakwenda kuchukua kombe, tunakwenda kupambana ili tuweze kuchukua kombe, ndo kauli yangu. Na hatuwezi kudharau kama jinsi ambavyo wengine wanasema wanakwenda kushinda kwa vishindo vikubwa na nini na nini. Sisi tunajiandaa kuhakikisha kwamba timu yetu inakuwa vizuri, inakaa sehemu nzuri, inapata maelekezo mazuri, inaelekezwa vizuri na walimu ili tuweze kushinda mchezo huo wa tarehe 25. Kwa hiyo hatuna means nyingine zaidi ya kuiandaa timu. Wenzetu wana means zingine, ndio maana nasema by any means, by any cost. Kwa hiyo sisi means yetu kubwa ni kuihakikisha kwamba timu yetu iko vizuri, na tunaamini kwamba mpira utachezeshwa katika hali ya fair. Kwa hiyo uamuzi ukiwa wa haki na kila kitu kienda kwa haki, dakika 90 zitaamua nani bingwa, na sisi tunajiandaa kwa ajili ya kuinua makombe.